Welcome back to the Nyayo National Stadium hapa katika jiji la Nairobi. This is the venue for the grand finale of the 2026 Women's FIFA Series. A tournament, of course, for the very first time is being hosted in Kenya. And a big one happening at 5:30 p.m. Kenyan time. Kenya will be hosting Australia in the final of this tournament. The third place playoff will be between Malawi dhidi ya India, mechi ambayo itakuwa inapigwa hapa papa katika uga huu wa Nyayo. Remember, this is one of the stadiums that will be co-hosting the 2027 Africa Cup of Nations. So definitely this is very symbolic. Hii ni dress rehearsal. Of course, this afternoon, or yeah, this afternoon, of course, I think I'm morning, still morning. I am joined by another set of guests, but of course, I also have my colleagues from the radio side. They also do TV. However, the big guest for this particular interview, he is the Deputy Head of Security, Football Kenya Federation, Abdallah Otieno. Karibu sana.
Thank you so much. Asante sana.
Nasikia unaitwanga Viduka.
Wananiita Viduka kwa lugha ya mtaa na wananiita Viduka kwa sababu pia nikicheza mechi zangu nilikuwa napiga mabao sana, lakini kwa saizi mimi ndo nasimamia upande wa usalama wa Federation ya mpira ya Kenya na nashukuru sana kwa kunikaribisha kwa studio yako TV47.
Ah, karibu sana Bwana Abdallah Otieno, Deputy Head of Security FKF. Atatuelezea mawili matatu kuhusiana, of course, the preparations that came into this particular tournament and why, na venye of course pia watakuwa na ensure kwamba hiyo this kind of format and structure is replicated in our leagues hapa Kenya. Pia niko na kijana anapenda kusema sijui tulululu tililili, hizo vitu la kieriani, hizo vitu za kwa ama ni watu tu wa mpira wanakuelewa na hizo lugha zako.
Nafikiri tuke kwa mada, tuke kwa mada. Otherwise niko sawa. Nafurahi kujiunga nawe kwa wakati huu kwa masuala ya kabumbu, Soka la kina dada na ni fursa yangu pia kwa faida ya mtazamaji kujua kwamba tuweze kumpatia jinsi mambo yanavyopikwa na baadaye mechi babu kubwa nambari 3, alafu na vile fainali pale baadaye.
Karibu. Kabisa.
Otherwise niko sawa.
Lucky Eriano mwenyewe hapa, msikize kwenye matangazo pale Radio 47 kila wikendi ama katika mechi zozote zile za ubingwa ama EPL ziko pale. Na pia niko na my senior. Yani ndugu yangu ambaye amebobea, yeye ndo alinifunza kazi, yeye ndo alinipatia kazi, yeye ndo amenipatia hii fursa ya kuwa host hapa. Bila yeye mimi ningekuwa Manda Shivanga. Ali Hassan Kauleni.
Hayo yote uliotaja umepewa na Mwenyezi Mungu. Najua ni mbinu za kutafuta uongezewe mshahara, lakini nafurahi sana manake leo nipo hapa, nitakuwa upande ule kama stadium announcer. Ndio maana unaona sina koti kama hao wenzangu wawili. Si kwamba I can't afford. Na nafurahi sana manake nimewaona tangu asubuhi saa 3 mkiwa na mzee Zema, Mariga na mtoto wa kike Waithera, mnafanya kazi nzuri sana. Na huyu bwana hilo jina ulilomtajia, ukiuliza tu watu sijui Abdalla katika malimwengu ya soka hapa Kenya watakwambia hakuna mtu kama huyo, lakini ukitaja tu Viduka maarufu sa ameucheza huyu bwana mpira. Ah, mzee wa kazi ameupiga.
Nashukuru sana ndugu yangu Ali Kauleni na nafurahia kuwa na wewe kwa kikao kimoja. Tumetoka mbali, toka kule enzi za kule mpaka saa hizi, Nafurahi mmenikaribisha hapa kwa studio yenu ya TV47 na tunasema ni asanti na karibuni sana kwa hii mjadala ya leo.
Asante. Na twendako ni kule. Asante.
Asante sana. Of course, najua wenzangu Ali pamoja na Lucky watakuwa wako na maswali chungu nzima ya kumuuliza Viduka kuhusiana na masala ya usalama, mikakati ambayo imewekwa kabla ya matayarisho ya kipute hiki cha kinadada cha Women's FIFA Series hapa uga wa Nyayo. Pia baadaye tutakuwa tunajiunga na mwenzetu Kaka Zema ambaye ameenda kutangamana na baadhi ya mashabiki ambao tayari wamefika ama maafisa wa kandanda ambao wako hapa tayari, na pia kuongea pia na wanahabari wa michezo ambao wako hapa tayari kwa siku hii ya mwisho ya mashindano haya ya FIFA Series hapa jijini Nairobi. So Kaka Zema atakuwa standby, but wacha tuanze na our deputy head of security FKF, Bwana Viduka. Mikakati ya usalama, gusia gusia tu yale mambo ambayo FIFA na CAF Of course, kabla hawajaleta mashindano kama haya, mlikuwa na mafunzo ama mlipata training yoyote kuhusiana na vile ambavyo mashindano kama haya ya FIFA yanafaa yaendeshwe, na ni kina nani walienda mafunzo kama hayo, yalikuwa vipi, na mmefikisha wapi hizo all those mikakati hadi wa leo?
Ndajibu swali yako hivi, na ukinijibu ndakuwa nimejibu swali yako.
Asante. Na unatumia lugha yote pia.
Wewe kuja kwenye eneo ya uga ya Nyayo Stadium, ulipata urahisi kuingia?
Yes. Ai! Niliambiwa nitoe hadi viatu.
Ulitoa hata
Nilitoa hadi viatu na zimeraruka huko mbele.
Hiyo tu ni baadhi ya zile tuko nazo hapa.
Mikakati. Yes.
Kwanza tunataka kushukuru president wetu wa Football Kenya Federation, ndugu yetu Hussein Mohamed, amefanya juhudi kubwa sana. Hadi saizi tuko na SSOs 40, trained SSOs. Na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi ujao tarehe 5, tarehe 6, wengine 40 wanaenda kutrainiwa na CAF kuhusu usalama wa uwanja. Ya pili, ukiangalia vizuri, ukikuja leo, standards za leo ni kama za CHAN zile zilikuwa.
Yes.
Unaangalia magari ziko na area yao ya kuegeshwa, watu wa kupitia kwenye VIP wako na area yao ya kupitia, na ordinary tickets pia wako na eneo yao ya kukalia. Hiyo inakuonesha tumeimarisha usalama, na wageni wetu wale wanakuja wako na usalama ndani yao, na wako na surety kuwa watakuja na waone mpira na washangilie timu yetu ya taifa ya wanadada ya Harambee Starlets na warudi nyumbani na ushindi.
Kweli kabisa. Wenzangu mkiwa na maswali mnaweza rusha pale, lakini niko na swali moja hapa. Kuna wale wanatizama sasa hivi ambao ni wazazi, wako na watoto, wako na wazee na wangependa kuja hapa, wahakikishie kwamba mikakati imewekwa kabambe, ndio wakikuja hapa watatulia, hakutakuwa na mambo yote ambayo itazuia ku enjoy game kuanzia mwanzo hadi mwisho na hadi wanakotoka uga huu.
Kwanza nataka kushukuru kwa hii hafla, kwa sababu unaona hii hafla ni hafla ya familia. Familia wanafaa kuja kusherekea nchi yao, timu yao ya taifa lao. Kwa hivyo wazazi wote msiogope, gari tu ndo msikuje nayo kwa sababu hamtapata parking.
Yes.
Lakini panda gari, uabirie gari, ukuje. Ukifika hapa usalama imeimarishwa. Utatoka hapa umefurahia, na usibebe chakula kutoka nyumbani. Kuna eneo ya kuuza chakula, unaweza nunulia familia chakula na mkakula na mkasherekea na mkafurahia siku hii ya leo.
Kweli.
Na mkikuja msiogope, njoo uulize deputy head security wa federation yuko wapi, alituambia na alituhakikishia tutapata usalama mzuri. Kwa hivyo msiogope, njooni, mimi niko hapa uwanjani na wangojea na ndawakabidhi usalama inayotakikana.
Asante.
Kuna mtu amenitumia ujumbe hapa, anaambia anawatizama Hasani, nimezuiwa nje ya lango. Kwa hiyo maliza uje na Viduka mninusuru niweze kuingia. Viduka, kuna hali kama hiyo, manake kama huna tiketi, huna beji, kaa nyumbani, tazame TV47.
Unakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini?
Watu kama hao ndio huzua vurugu.
Kwanza kama una gari na haina VAP, Vehicle Access Pass, unakuja nayo kufanya nini?
Usije na gari. Utasumbuana na Viduka.
Utapata parking wapi? Wewe mwenyewe hauna tiketi.
Yeah.
Kama huna tiketi nipigie. Kama ndapata tiketi moja ama mbili ndakutumia.
Naam.
Lakini kama hauna, ngoja kwa TV47.
Mambo yatakuwa mazuri.
Utaona mechi pole pole.
Nafurahi sana kwa Landa, kwa hakika mimi nimekuja mapema sana, maana nilijua fainali na mbwembwe zake na mambo yake, lakini kweli kuna mpangilio, na sio tu mpangilio.
Yes.
Sasa hivi hata lile eneo wanakokaa wanahabari, ukienda sasa hivi watu wanachunguzwa, lazima uwe na beji yako.
Beji yako.
Kama mimi hapa ninayo.
Yes, kweli tayari.
Bila hiyo utaambiwa tafuta mahali pengine pa kukaa. Kwa hiyo nafikiri upande wa na utakuta nilikuwa hapa mechi za nusu fainali, hakuna mtu yeyote alilalama kwamba amepoteza begi ama unasikia kwamba gari limevunjwa kioo.
Ndio.
Mpaka hapo nawashukuru, ingawa fainali haijamalizika, huwezi jua jamaa amepanga nini huko mbele.
Naam. Usisifu mwenzako kabla hajatoa matokeo, lakini kile umesema ni kweli. Mechi ya nusu fainali tulijaribu vile tunaweza, hakuna gari iliyoibiwa, hakuna gari iliyovunjwa, na hatukusikia chochote kuwa kuna mtu ameibiwa ama kuna mali imeharibika. Ningependa Wakenya wenzangu, tafadhali njooni Tusherekee pamoja na timu yetu ya taifa ya wanadada ambao inatupeleka mbali. Kwa hivyo karibu.
Na Laki, kabla hajauliza swali, amesema deputy head of security pale FKF, tutamhitaji sana. Unaona maandalizi ambayo tumeona haya mashindano ya FIFA Series, tuyaona hata kwenye mechi zetu za ligi hapa nyumbani. Uliona kizaazaa cha jana Gor Mahia na Tusker.
Wanguru.
Yani asija kwamba kuna mgeni ametoka Australia, India, Malawi, hata hapa nyumbani hali iwe hivyo hivyo, Viduka.
Kama kawaida na nawahakikishia hiyo ndo mpango tuko nayo na mtakuwa mnaiona kwa mechi zote. Kwa hivyo mwanze kukua used to this vile tumepanga hii mpangilio ya barriers na nini, mkuwe used to it. Kwa hivyo hiyo ndio standard tutaweka, kwa sababu mwaka ujao tuko na AFCON hapa kwetu. Kwa hivyo lazima standards iwe juu na lazima tuimarishe usalama uwanjani.
Bila shaka na nadhani kwamba ulivyosema Viduka kwamba kando pia nyinyi kuweza kusema kwamba mnaimarisha usalama viwanjani, pia nadhani kwamba kuhamasisha pia mashabiki waelewe namna wanavyokuja kiwanjani, utulivu, kufuata taratibu zile za kuingia kiwanjani. Pia nafikiri kwamba pia itakuwa muhimu kama ulivyosema, shirikisho limeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanazidi kufunza watu kuhusiana na masuala ya usalama. Pia mashabiki wanafaa wahamasishwe namna ya kuingia kiwanjani, usije kiwanjani na maybe mipini, ushaona. Kuna vitu ambavyo hutokea bwana.
Kwanza nataka kuwahamasisha wale wanakuja, mashabiki wale wanakuja uwanjani, usije na chupa ya maji. Kuna eneo inauzwa maji hapa, njoo ununue maji hapa, utapewa tumbler ukunywe nayo maji, kwa sababu hizo chupa zenyu ndo mnawacha maji ndani, mnatupa uwanjani.
Ndio silaha.
Hiyo hairuhusiwi.
Silaha.
Ndio silaha zimerushwa jana huko Wang'uru.
Usije umebeba ngoma.
Ngoma.
Ngoma haitajiki.
Kuna ngoma tayari.
Kuna ngoma tayari. Njoo.
Viduka. Hizi ngoma ndo part of celebration bwana.
Ni part of celebration, lakini ni silaha pia.
Ni silaha.
Ushaona?
Na pia
Kwa sababu mimi nikikukasirisha, ukichukua ngoma yako unipige nayo, ni alama umenipea. Wewe njoo tusherekee pamoja, hata nduru ni njia ya kusherekea bao. Ukiamua kutoka mbio kutoka kule kona mpaka hii kona, tunafurahia.
Shauri yako.
Kwa hivyo naomba usibebe silaha tafadhali, lakini tunawakaribisha mje uwanjani tusherekee pamoja mechi leo. Babu kubwa, mechi kubwa sana.
Na baadaye labda atatupa ubashiri wake na matarajio na finali.
Mkufunzi Beldine Odemba amenizungumzia akaniambia, DP waambie ai tunakuja kuchukua pointi 3 na kikombe.
Anamjua Mwaustralia.
Wanasema wamejaa ngori.
Tunatumia mbinu zote.
Good.
Na labda wajua akiwa katika idara ya usalama, sijui kama atatusaidia ile ama baadaye.
Wageni ambao wanatarajiwa.
Anaweza kuwa amepata fununu. Najua CAF kuna wageni wapo.
FIFA.
Katibu kaimu akiwa rais wa FKF atakuwepo, labda waziri wetu wa spoti. Fununu labda huenda hata rais anapenda spoti.
Ajipenyeza.
Rais anapenda spoti sana, lakini yuko shughuli ya nchi yake. Anajenga nchi yake, anahimiza nchi yake. Saizi yuko kwengine, anafanya shughuli ya nchi. Kwa hivyo akipata nafasi Tutamkaribisha.
anaweza akatusurprise.
Asipopata nafasi tutampatia ripoti.
Atatuma watu wake.
Watu wake atatuma. Kama CS waziri, lazima atakuja ampatie ripoti, amwambie His Excellency ripoti iko hivi, wasichana wamejituma na wamepata ushindi.
Kweli kabisa. Na kwa manufaa ya mashabiki ambao watakuwa wameketi katika sehemu tofauti za hapa, unajua kuna kule zile vurugu kwamba kuna mashabiki for example wa timu ya Malawi wako hapa, wa India wako hapa, alafu kutakuwa na mambo ambayo wanavurutana. Unajua hiyo mipango na mipangilio ya kuketi na usalama wao katika zile stands unahakikishiwa, manake watoto wako kule.
Saa hizi ukiangalia vizuri
Walanda, unalazimisha mashabiki wa India warambe sisi tunachoramba wakati wa mechi.
Kwa ukiangalia vizuri hata mwana video wako akichukua, utaona stewards wamekuwa deployed.
Watumiwa moshi.
Kwa hivyo usalama iko.
Kweli, naona.
Ukiangalia hata nyuma yangu stewards wako already deployed. Kwa hivyo usalama iko imara. Msiwe na wasiwasi, hata wewe ndakupatia mtu atakuchunga.
Asante.
Usiwe na wasiwasi.
Kwa mara ya kwanza katika maisha yako.
Hey, asante. DP, asante.
Utachungwa na usiwe na wasiwasi.
Nimefurahi sana. Shukran sana of course. Kama unajiunga na sisi, tuko Nyayo National Stadium, na kwa wakati huu mgeni wetu mashuhuri kwa sasa katika kitengo hiki ni Deputy Head of Security at the Football Kenya Federation, shirikisho la soka humu nchini FKF, Bwana Viduka, ama kitambulisho ambacho anatumia kwenda kupiga kura mwaka ujao, anajulikana kama Abdalla Otieno. Siko peke yangu pia, Niko na watangazaji wa tajriba kuu katika Radio 47 na pia TV47, Ali Hassan Kauleni pamoja na Lucky Heriano. Tuko hapa kuweza kuzungumza kadhaa. Pia najua tuko na mwenzetu Kaka Zema, ako na mashabiki, anajiandaa, anajitayarisha, anapasha misuli ili kuweza kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na matayarisho ama azma yao ama kile ambacho wanatarajia katika mechi ambazo zitakuwa zinapeperushwa moja kwa moja katika TV yako ya TV47 kuanzia mwendo wa saa 8.
Saa 8 kamili.
Bwana Viduka, mmegusia tu kidogo magari. Unajua tumekuwa tukienda michezo mingine, for example kama raga.
Naam.
Mtu ameegeza gari lake. Unajua sasa hatutaweza kuweka gari kana na ukuta wa Nyayo. Kuna, oh, naambiwa one, two, one, two, one, two. Hapa tuko kwa wale ambao wenye magari ama pikipiki ama baiskeli ambao wameegesha kule nje, kuna usalama wao ama tu umesema watembee watumie gari waje?
Wasiwe na wasiwasi, usalama imeimarika. Kuna kitengo cha RDU ambayo ndo wanakuwa na the
Kwa kirefu RDU ni?
Rapid Defense Unit.
Kwa faida ya mtazamaji na mwenzangu Lucky.
Yes. Sasa hao ndio wako nje, inaitwa outer perimeter.
Yes.
Kwenye ulengo wa usalama kuna outer perimeter, kuna inner perimeter, kuna inner defense area. So unajua lazima uweke kitengo vile inatakikana. Kwa hivyo outer perimeter RDU wako huko. Kwa hivyo usalama imeimarika. Kuja na gari yako, ukipata nafasi kule nje bado itaangaliwa. Usipopata nafasi, ni vile nafasi ya kupark ni chache, Ni chache.
limited.
So mkikuja wengi na gari zitakosa mahali ya kupark. So
Kwa siku kama ya leo anavyosema, watu jinyoshe, unaweza kutembea.
Njoo
kuna utamu, mnakuja kikundi mkitembea.
Yes.
Alafu pia you save fuel, eh?
Yeah.
Una save.
Manake jana tumeona bei zimeenda bwana.
Una save fuel.
Fuel pia imeongezeka.
Njooni.
Hata wewe nimeona umeacha gari.
Nimetembea.
Mimi nimekupa lift.
Bwana Viduka, kabla Lucky Heriano na Ali Hassan wakuuliza swali, pia najua unajihusisha na usalama wa timu ambazo zinashiriki katika mashindano haya. Tuko na wageni mashuhuri sana.
Naam.
Kwa mfano ukiona Malawi wamefika hapa, kumbuka wamekuja na delegation nzima.
Yes.
Wale ambao wanakuja kufanya pale.
Kweli kabisa.
Kuna ule balozi wa Kenya hapa amekuja pamoja na wale wageni wetu kutoka kule nje. Australia pia ni vivyo hivyo, India ni vivyo hivyo. Usalama wao umekuwa vipi? Umeandaa vipi? Na kuna lalama umesikia ama mambo ni standards za CAF na FIFA?
Nafikiria hiyo nikijibu ndakuwa najipiga kifua sana kwa sababu standards ziko juu ya CAF. Ukiangalia vizuri tulipochukua wageni kutoka uwanja wa ndege, walikuwa na magari. Kila team, kila country ilipokuja kuna gari ya askari mbele na pikipiki mbili.
Yes.
Unanipata? Moja mbele, moja nyuma. Wakiwa kwenye hoteli walikuwa na uniformed police wanne, wale wanawachunga. Wakienda kwenye training ground kulikuwa na uniform police sita. Magari ya mbele na pikipiki zilikuwa au ni riders wa kuwafungulia njia waweze kufika kwa upesi. Wakimaliza training yao wanarudishwa kwa hoteli. Hata saizi wakikuja hapa uwanjani kwa mechi yao, riders watakuwa mbele, kutakuwa na gari inawachunga na watafika hapa kwa usalama. Na kesho inshallah, ama kesho kutwa wakirudi nyumbani, haitakamilika leo. Kesho bado watarudishwa mpaka kwa uwanja wa ndege, tuhakikishe wamerudi kwao salama salmin. Kwa hivyo usalama iko sawa.
So maandalizi ya AFCON yako imara kabisa, maanake najua mnafanya test run ya 2027.
Tunajaribu sana kuhakikisha tumeweka daraja ya juu ile inatakikana, na kwa mapendeleo ya Mwenyezi Mungu inshallah atatuwezesha. Na mwezi ujao au SSOs 40 wakishafanyiwa training tena, tutahimiza president wetu wa federation ambaye ni Bwana Hussein Mohamed, tena tujaribu tuhimize, tuelimishe tena wengine, ndio tukue wengi, kwa sababu tunahitaji SSOs wengi waweze kuja kusaidia kwa usalama wa uwanja.
Labda kwa Landa ndo kutegemea Ningetaka kujua kutoka kwa, maanake sasa ni mtaalamu wa masuala ya usalama, Wanashirikiana vipi na idara nyinginezo?
Usalama.
Maanake utapata kuna maafisa wa polisi wa vitengo tofauti, umeona ma AP, GSU, yani ni idara mbalimbali na kutoka kwa shirikisho FKF. Wanashirikiana vipi? Najua wamekuwa labda na vikao mbalimbali kuona mambo yanakwenda uzuri, sio?
Kwanza ndasema hivi, hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na kitengo kubwa cha usalama Kenya. Mkuu wetu ndo anatupanga sisi wote, idara zote, RDU, the Blue Police, sisi traffic wote na wakubwa wote tunakutanaga kabla mechi ifike, na lazima tupeane ushauri vile inatakikana, na tunapeana kila kitu delegation, tunapeana kila kitu inatakikana. So ukiangalia vizuri unaweza fikiria tuko kwa the same page sisi wote na tunasoma the same book, lakini huyu mkubwa amepatia idara yake masharti, huyu amepea masharti, na sisi wote tunafuata masharti moja ya kuwa tuhakikishe usalama umeimarika uwanjani.
Amenijibu, nimefurahi, maanake niliwahi shuhudia uwanjani baadhi ya kitengo cha maafisa wa polisi wakishika ma stewards na kuwainua juu kwa juu, na wote ni wanatoa huduma za usalama.
Ulikuwa miongoni mwa stewards ulioshikwa juu juu?
Manake Lucky wakati huo alikuwa akifanya kazi ya ma steward. Ushirikiano ni muhimu, yametokea sana.
Ya mwisho nikiwaelimisha tu, nataka kuwaambia kuanzia muda huu mpaka 2027 wakati tutafanya Mchuano wa AFCON.
AFCON.
Naomba tafadhali tuwe pamoja, tushirikiane ili tueneze hii mambo ya security ya kiwanjani, kwa sababu kuna wazazi wanaogopa kuja na watoto juu wanasema mpira huwa violent, lakini kuanzia saizi hakuna violence. Utakuwa unakuja unastareheka na watoto wako na familia yako, ukimaliza unarudi nyumbani kusherehekea.
Vizuri kabisa. Huyo ni deputy head of security at Football Kenya Federation ama shirikisho la soka humu nchini, Bwana Viduka ukipenda, Bwana Abdalla Otieno akiweza kuzungumza na sisi hapa katika uwanja huu wa Nyayo National Stadium ambao utakuwa unaandaa mechi maalum, mechi kubwa sana mbili ambazo ni siku ya mwisho ya mashindano haya ama kipute cha akina dada cha FIFA Series ambacho kinafanyika humu nchini kwa mara ya kwanza. Siko peke yangu, niko na Ali Hassan Kauleni. Kumbuka Ali Hassan Kauleni is the official stadium announcer on the 15th Wednesday 2026 in April. Na tafadhali Ali, ukishapata yako
Na ngoja weka wazi kwamba my job is just voluntary.
Nafurahia, nafurahia sana.
Na uzuri Na head of
Nafurahia sana, nafurahia sana.
Voluntary.
Lakini ukitoka kazini njoo nikupatie lift tena.
Hey, we sawa Kauleni, wacha kutuenjoy. Wewe una deni lako lazima uweze kunipea.
Deni ilipwe.
Deni ilipwe.
Deni ilipwe.
Utamu wa deni ni kulipa bana.
Na utamu ya kazi ni mshahara.
Ndio hiyo sasa. Kauleni hawezi kuwa ametoka Mwihoko.
Malaa, Joska.
Kule Kule kuna fresh air.
Road. Italia.
Kule kuna fresh air.
Japo vumbi ni jingi.
Nimetembea kule, kuna fresh air. Ukimtembelea utaona fresh air ile anapata.
Vizuri kabisa. Nashukuru sana. Najua Lucky uko na swali ama uko na engagement, lakini kwa manufaa ya wale ambao wanajiunga na sisi kwa sasa, those who are joining us live, we are live from the Nyayo National Stadium here in the capital, Nairobi. It is, of course, getting into the afternoon. We are almost getting to the kickoff of the first game, the third place playoff here at the 2026 Women's FIFA Series, first FIFA tournament ever to be held in Kenya as a warm-up to the 2027 Africa Cup of Nations. And that's why security is very key. And that's why we have the Deputy Head of Security at the Football Kenya Federation, Bwana Abdallah Otieno, aka Viduka, up to just share with us how the preparations are in terms of ensuring this final day is perfectly ready for the tournament. For those who are wondering what's happening in our background, these are preparations, artists, dancers, performers who are preparing, warming up for what they will present during the tournament. So ukisikia watu wanaimba nle ama mic test, don't worry, it is just in the same facility. Wanajiandaa kwa manufaa yako. Lucky Heriano,
Lucky hajauliza, ni vizuri waambie kwamba Kama si deputy head of security hapa tungekuwa
Tumebebwa kindakindaki. Tungekuwa tumenunuliwa unyo unyo kwa unyo, hatungekuwa tumeketi hapa, sababu haturuhusiwi hata kuketi hapa.
Bana.
Lakini sababu tuko na deputy head of security, ai, tuko imara, kila kitu iko shwari kabisa. Lucky Eriano, nasikia ndugu zako wanaimba.
Wakati ambapo ndugu zangu wanaimba, kuna harafu imepenyeza. Kuna shabiki anauliza, anasema kwamba, akasema mwambie Viduka kwamba kuna baadhi tu ya wale security personnel ambao pia kidogo namna ambao huwa wana handle hawa mashabiki ndio swala ambalo labda linawapitia mori, linawatia hasira, ndio waanze kuleta vurugu uwanjani. Asema kwamba je, pia wamefunzwa namna ya kudeal na hawa mashabiki? Manake mara kwa mara utapata kwamba tukio limetokea, lakini the way atakuwa handled kidogo hawairidhishi.
Na hiyo message haikuisha. Pia ilisema kuna na baadhi ya mashabiki the way they misbehave unruly.
Kwanza nitakwambia hivi, huyo ushabiki namwambia kwanza pole kwa kuwa mishandled. Lakini hizo ni game za club level. International level ambaye ni national team level, hawa ni watu wamefunzwa, wanajua vile ya kuchukua mashabiki na kuangalia vizuri na kuhakikisha wamekaa na wamefurahia mechi vizuri. Kwa hiyo usiogope, njoo, hawa ni watu wamefunzwa na wako na nidhamu mzuri. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, na ule atakumishandle nipatie ripoti, alafu uone kitu itafanyika.
Itakuwa funzo kwa wengine.
Utaona kitu itafanyika.
Asante.
Kabisa. Na kuna mashabiki, kuna siku ambayo kulikuwa na tukio, najua si hapa, ilikuwa ni club level pale Dandora Stadium, wakati kuna mwanahabari ama kuna mwanahabari ambaye aliweza, kwa ripoti zilikuwa zinasemekana kwamba maafisa wa usalama walimuumiza akijaribu kuingia katika uwanja ule kwa sababu ambazo hatuzijui vizuri kabisa. Mambo kama hayo yakiwafikia ama ikifika kiwango kwamba wanahabari wanavutana na maafisa usalama, ni nini kiini chake na huwa mnatatua vipi mambo kama hayo ndio asirejelewe tena?
Kwanza hiyo tukio ndio ilifanya twende kwa hii step. Saa hii hata kwa game zetu za nyumbani ambaye ni za club level utakuwa unaona watu na hizi. Hule ana hii, Ali uko na yako eh? Uko na yako. Wanahabari watakuwa na zao, security officers watakuwa na zao, ndio mtu akikugusa unajua ni nani amekugusa. Lakini kwa sababu ya hiyo tukio tunasema pole kwa wale waliumia na haitafanyika tena, kwa sababu tuliona inaharibia Federation Football Kenya jina, inaharibia President Hussein Mohamed jina, na tukasema na tukaamua tendo kama hiyo haitafanyika. Tutakuwa tuna take charge ya kila game, any high risk match tutakuwa tuna take charge na tunahakikisha usalama umeimarika kwa kila mechi.
Kweli. Na Lucky Eriano alikuwa amesema jambo fulani kuhusiana na kuhamasisha mashabiki ama wale ambao wangependa kuja kuangalia mpira.
Mashabiki
Inafaa tukuwe na hiyo engagement, public participation, tuweze kukuwa na those road shows ama vikao na mashabiki katika different parts of the country ama county, ili tuweze kuambia kwamba kazi yenyu ni hii, mnafanya hivi, waweze kujua, ili muwe marafiki, isikuwe kwamba Viduka ako pale, mimi ni shabiki, akifanyika kitu kifanyika, unajua tukue as a one unit.
Naam.
Imefika wapi na
Let me just let the cat out of the bag, na siku anafaa kuitoa. President Hussein Mohamed ako na mikakati, atakuwa anaenda round the country, anataka kuanza na Nairobi region, aende kila area akihamasisha mashabiki vile wanafaa kuja kiwanjani, vile wanafaa kuwa, vile wanafaa kufanya, itakuwa rahisi. Kwa hivyo itakuwa ni kama road show ya kuhimiza na kuhamasisha wa mashabiki. Kwa hivyo watu wasio na wasiwasi, najua imekuwa wakati mgumu na the previous regime labda hawakufanya hivyo. Hii regime ya President Hussein Mohamed itakuwa inafanya vitu kwa utaratibu. Kwa hivyo tu tuwe na subra na tumpatie muda kidogo na vitu zitakuwa sawa.
Labda Viduka hapo hapo tu, maanake unajua tunavyosema tunahitaji mashabiki uwanjani, na nafikiri kwamba
Laki wakati unazungumza pia naona timu ya taifa ya India wanaingia uwanjani
wanajipenyeza,
Naam.
kupasha misuli kabla ya mechi yao, na kama alivyosema Viduka kule nyuma mwisho utaona kuna mkuu wa idara ya ulinzi.
Unaangalia, ukiangalia vizuri Sisemi tu kwa sababu nasema.
Kweli. Unasema na kutenda.
Na inatendeka.
Mambo iko ground iko sawa.
Naam.
Hapo hapo kwa mashabiki. Unajua kwamba nafikiri kwamba ni moja ya manifesto yake Hussein Mohamed kwamba tujaze stadi, alright? Na nafikiri kwamba wale watu ambao wanaweza msaidia kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza lengo hilo ama kuhakikisha kwamba mashabiki wanafika kiwanjani ni nyinyi ambao mnasimamia usalama.
Naam.
Maanake iwapo mtaimarisha usalama kiwanjani, bila shaka yote mashabiki watakuja.
Kabisa.
Wakipata kuna environment nzuri, mandhari mazuri, the way they are, wanachukuliwa vizuri. Nyinyi nafikiri kwamba mko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja kiwanjani. Kana kupiga hizo road show, lakini unaweza piga road show waje kiwanjani, lakini baada ya kufika kiwanjani the mistreatment and the handling tena wakasusia.
Kwanza ndakuambia hivi, mimi jana jioni nimetoka hapa saa 8 usiku kuhakikisha mikakati na mpangilio iko salama. Saa 11 na dakika 46 nilikuwa hapa kuhakikisha hakuna mtu yeyote ameingia akakuja kuplant chochote. Na ukiangalia vizuri tulikuwa na dog sweep, bomb sweep ilikuwa na ukiangalia ulipatana na wewe unaziita mbwa. Sawa? Wale ni afisa.
Wewe unaziita?
Afisa.
Yes.
Zile mbwa za sniffing dogs.
Wale ni afisa. The sniffing dogs ni officers.
Technical name ni?
The officers.
The officer.
Yes.
Wamekuja pale nikasikia shabiki mmoja anasema majibu yana nini? Kumbe ni maafisa wale.
Hao ni maafisa wa polisi.
Polisi.
Na ukimgusa umegusa afisa wa
Idara ya majibwa.
Utapatana nayo. So ukiangalia vizuri tunahimasisha usalama uwanjani. Kwa hivyo watu wasiogope, watu wakuje, wafurahie, wafurahishe macho, washerekee na nchi yao, itakuwa kitu ya maana sana.
Kabisa. Of course ni Deputy Head of Security Football Kenya Federation Bwana Viduka, ama jina la kitambulisho Abdalla Otieno, akiweza kuzungumza na sisi hapa TV47. Kumbuka we are the official media partners, exclusive media partners of the 2026 Women's FIFA Series. Hamna television nyingine inaonyesha hii, ni sisi peke yetu, upende usipende. Na hii ni mwanzo tu ya kupeperusha mechi za akina dada. Sijui kama nimeseti CEO ama nimeseti waziri FK, nyinyi mjipange na hiyo information. Wanasemaga nimeshatoa order.
Na tukimalizia, nafikiria swali zenu nimejibu zote.
Tukimalizia.
Tukimalizia.
Yes.
Mechi ya wanadada wa Kenya Harambee Starlets na timu ya Australia itaisha 1-1 masaa ya kawaida, twende matuta ya penalti.
Twende
Na hapo sasa kuna mwanadada wetu anaitwa Mwanaida ambaye ni captain wetu wa Harambee Starlets.
Oh, Mwana Halima yule Adam.
Naam.
Dogo.
Dogo kwa jina ya utani atatupatia bao la ushindi.
Asante.
Kwa sababu atapiga penalti ya ushindi.
Captain.
Na hapa sasa tubaki tukikatika sasa.
Oh, huyu bwana amekuwahi manake kumalizia mtu hutoa predictions. Mimi mbona naona hatuendi kwenye penalti. Mechi inaisha kwenye 90.
Tunamaliza
Wajua yeye alisema alitoka hapa saa ngapi? Saa 8.
Saa 8 usiku.
Na akarudi saa 11 dakika Sasa mimi saa 9 na dakika 40
46.
Kutoka hapa.
nilinyunyiza pale maji.
Wacha nikwambie, na kwanza tutafunga bao dakika za kwanza. Kama ile game tulicheza na Tutafunga.
Tutafunga ama tutafunga? Aha.
Lakini bwana Viduka, weka uzalendo kando.
Bao letu la kwanza.
Maanake Australia,
Australia, rejelea FIFA rankings, rejelea
Wako namba 36 FIFA rankings.
walipocheza dhidi ya Malawi.
Sisi tuko 121.
121.
Lakini nani alikwambia hatuwezi wapiga?
So,
Sijakataa.
Hata juzi Manchester imecheza na ile timu Leeds United.
Leeds United. Ikafinywa.
Nini ikafanyika?
Ilifinywa.
Nini ikafanyika?
Tunazungumzia local
Ilifinywa.
Haya, juzi tu Bournemouth imecheza na Arsenal.
Na najua-
Arsenal.
Nini ilifanyika?
Hata hiyo India imetuzidia kwenye FIFA rankings, lakini tuliwauma.
Tulipiga na tukubembeleza Na tukutuzwa, Tulifunga mtu, tulipiga.
Mcheza kwao utunzwa na akatuzwa. Australia ni wazuri.
Refari hakutusaidia.
Sawa, wajua Walanda hawa wawili kuna vitu wamekoroga.
Tulipiga.
Dogo najua waache waende na watu wetu wa India.
Ndio nakueleza wa Australia watafanya kukomboa dakika za mwisho.
Alafu tuende matuta ya penalti.
Alafu tuende matuta ya penalti.
Penalti ya mwisho dogo.
Uzuri tuko hapa mpaka dakika ya mwisho, filimbi ya mwisho.
Hiyo ikatokea, wewe Bashir ukitokea.
Naam.
Kesho hutokuwa tena deputy head of security, utakuwa head of.
Nashukuru kama waniombea hivyo, nashukuru.
Naam.
Na tunasema ni asanti. Nashukuru Tony kwa kunikaribisha hapa kwako.
Karibisha mashabiki.
Na utakaribia, ngoja. Tony, naona watu wako wameanza vitu.
Wameanza wale waskuti.
Watu wangu wa Western.
Waskuti.
Wameanza.
Wameanza kutingiza mabeka.
Wajua huyu ana
Niwapenyeze, niwapenyeze.
Walete, walete.
Mambo yangu.
Huko ndiko atakakokuwa Zema na Lucky.
Eh, hayo ndio mambo yangu.
Ah, ni wanajiandaa kabisa. But of course mara himizo lako ama shauri ambao ungependa kupatia mashabiki wakikuja.
Mashabiki, naomba sana tukuje mapema, tujaze kiwanja yetu ya uga wa Nyayo, tushabikie timu yetu ya Harambee Starlets na tutoke hapa na ushindi na furaha. Karibuni sana.
Asa.
Masaa ya game ni saa 11:30, lakini naomba mkuje mfurahishe macho na hii game ya India na Malawi ya saa 8 kamili. Wakituchangamsha ndio tukianza hiyo game yetu ya saa 11:30 tunakuwa tuko tayari kushabikia timu yetu ya Harambee Starlets.
Asante sana Deputy Head of Security at Football Kenya Federation Bwana Viduka ama Abdalla Otieno kwa kuweza kutupatia muda wako.
Asante.
Pia tuko na Lucky Heriano hapa na pia tuko na Ali Hassan Kauleni kutoka Radio 47. Lakini kwa sasa kabla tujamruhusu aondoke, naarifiwa kwamba kwa sasa tunaenda kujiunga na mwenzangu MC Jaffe ambaye pamoja na kikosi kizima cha kina wako na pia kina
Wako na Fred Arocho na Mwashumbe.
Mwashumbe wako kule Nakuru County, wanapiga msafara mkubwa sana na kampuni ya KDIC kama sijakosea. MC Jaffe, tupatie uhondo wa Nakuru.
Sasa Jumatano, alafu sasa ndo tunapiga siku ya leo. Kumbuka tumekuwa kwenye mpango mzima wa KDIC, inamaanisha kwamba ni Kenya Deposits Insurance Corporation. Tumezunguka sehemu mbalimbali katika gatuzi la Nakuru na siku ya leo tuko msafara mzima. Sasa hivi tunaelekea kule Subukia, tukitoka Subukia tuingie eneo la Bahati, tukitoka Bahati tuingie Nakuru mjini kule Shabab, tumalizie kule Kaptembwa. Na imekuwa shughuli mzima na kuweza tu kuwarai wananchi wa Kenya na of course wananchi wa hapa hapa Nakuru ili kuhakikisha kwamba wanaingia ndani ya KIDC. Na siku ya leo niko na afisa ambaye ni mfanyikazi wa KIDC, labda tuweze kumuuliza tu maswali, atuambie KIDC inafanya nini haswa na ni kwa nini tuko hapa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu.
Kwa majina ni Billy Ubindi kutoka shirika la Kenya Deposit Insurance Corporation. Tuko hapa kuelimisha the public na kuwaambia kwamba our mandate kwanza ni deposit insurance. Pili, tuna receive, tuna liquidate na tuna wind up failed institutions. Function ya tatu, KDIC ina uwezo wa kufanya maneno ya risk management. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa member wa zile banks ambazo zilianguka, ulikuwa na deposits, ulikuwa na loans, tafadhali tutafute uweze ku lodge your claim, uweze kupeana loan repayment proposal, tuweze kuangalia, kuweze kuongea.
Labda utuambie procedure ya kuclaim hela zako ni procedure gani, na labda what do I need to come with, na inachukua siku ngapi ili kuhakikisha kwamba napata zile hela?
Procedure ya claim ni moja. Ingia katika website yetu, utaweza kudownload claim form. Jaza hiyo claim form hiyo na attach supporting documents, alafu uweze kututumia ama uweze kutuletea katika ofisi yetu ambayo iko katika Old Mutual Tower, Upper Hill, Nairobi. Tutaweza kuangalia na within 7 working days tutaweza kulipa pesa yako.
Kuna mtu anauliza labda mzazi aliaga na alikuwa na bank katika hiyo banking institution akaaga dunia. Sasa how am I supposed to claim kama familia?
Sasa kama mzazi aliaga, kuna vitu mbili unafaa kufanya. Moja, tafuta death certificate. Ukishatoka hapa, angalia kama moja alikuwa na will. Kama alikuwa na will, enda kotini. Ukienda kotini utapewa grant of probate. Na kama hakuwa na will, then court itakupatia barua ya administration. Yeah. Once una barua ya administration na other documents, tuletee, lodge claim, tukulipe. Yes.
Shukran sana Tony Kwalanda, wewe mwenyewe umepata kabisa kutoka afisa kutoka KDIC. Tunasema kwamba we are safer, stronger together. Hakikisha kwamba iwapo labda uko pale nyumbani na unatutazama right now, ni kwamba usifanye mattress banking kwa sababu KDIC Iko na wewe. Hakikisha kwamba usiweke pesa zako, unachimba shimo, unaweka kwenye karatasi, unazika pesa zako. KDIC imefika kukuambia kwamba pesa zako, hela zako ziko safe katika bank kwa sababu wako na wewe katika safari ya uwekezaji. Na tunasema siku ya leo tumekuwa tangia Jumatatu, siku ya Tuesday na siku ya leo ndo tunamalizia, na siku ya kesho tutakuwa kule Bontana Hotel kwa sababu tutakuwa na town hall. Tony Kwalanda kwako studioni, tunasema kwamba asante sana. Nikiripotia TV47 kutoka gatuzi la Nakuru, mimi ni MC Jaffe.
Thank you very much, MC Jaffe, with the entire crew, Arocho, Mwashumbe, and of course the radio team and the TV team in Nakuru at that roadshow. Of course, for KDIC, wanapiga show murwa kabisa na hiyo kampuni ya KDIC pale Nakuru. Najua tutarejelea kwao kidogo, watuelezee hiyo roadshow imefika wapi, inaendelea vipi, sababu wao wakipiga sherehe kule Nakuru, hapa Nairobi, jiji la Nairobi, sisi hapa tunajiandaa kwa game mbili kubwa sana. Moja kubwa, babu kubwa kabisa, itakuwa inaanza mwendo wa saa 11 hadi saa 11 na nusu hadi saa 1 na nusu, na ikienda sana kwenye mapenalti pengine itaenda hadi saa 2 hivi majira ama masaa ya humu nchini Kenya, local time. My name is Tony Kwalanda. We are coming to you live from the Nyayo National Stadium. And as you can hear, we have, of course, some of the images of wameenda watu wangu kutoka Manda Shivanga na Isukuti babele balakhong'ondanga shindu sho bulayi bwene. Wale walikuwa wanapiga hiyo isukuti vizuri sana. They were beating the drums very well.
Yes.
They're just warming up for the FIFA Series final, Kenya versus Australia, Malawi versus India. We have seen Celine, of course, I'm joined now by Celine Waithira, one of our football analysts, and of course, Lucky Heriano is the lucky one to remain here. Mwenzake Ali Hassan Kauleni is very unlucky, hayuko na sisi kwa set sahi, ameondoka kidogo sababu he is a stadium announcer. Wameenda kufanya official preparations ahead of this event. Celine, karibu. Umeona akina dada wakija hapa for India. They have come to, you know, see the pitch and all that. Venye umewaona, wanakaa ni kama watapiga Malawi ama wanakaa aje? Kwa maoni yako, of course, venye wamekuja hapa, what did you see of them that, of course, you can analyze ahead of their first third playoff game at 2 p.m.?
I mean, tulisema pitch inspection muhimu because that will determine what you will wear in this particular game. But it's not the first time they are playing at the Nyayo. It's the second time. So I feel like if they are ready, you know, these two teams meeting, Malawi and India, we have not seen their strength. I think it's just because they met stronger team than them. But today we are going to see which one is stronger than the other. Remember, Malawi conceded 5 goals after being beaten by Australia, and India conceded 2. And I feel like today we are going to see which one is the better team. And I've seen the Indian ladies. I think they are well prepared. What matters is here is how you're mentally prepared. In as much as you're physically prepared, you must be mentally be prepared because there is two outcomes. You might lose and you might win at the end of the day. And I feel like each and every team has prepared. You had like 2 or 3 days to prepare, so I think it's going to be a good day for them, both teams. It will reflect. If you are really bad to concede 5, it will show. And if you were unlucky in your opening game, it will also show today. But all the best to any of the team.
Very true indeed. And of course, Lucky Heriano, nawaona hawa should be baadhi ya technical bench ya Scorchers, hawa should be ni baadhi ya wa technical bench ya Malawi, sababu tayari tulikuwa shaona wale wa India wakikuja kukagua. Kweli ni wale wachezaji wa Malawi wamekuja kukagua uwanja. Wewe kwa maoni yako, Malawi ni timu ambayo tunaifahamu sana, wamekuwa mabingwa wa COSAFA hapo awali. Wewe unaona vipi wakikuja kuangalia uwanja huu, na ukilinganisha ile mechi yao walicheza dhidi ya Australia, utakuwa unatarajia nini katika mechi hii ya kutafuta nafasi ya tatu?
Mwanzo, asante sana mwenzangu Kwalanda, na nadhani kwamba kando na sababu ulivyotaja awali kwamba timu zimekuja angalau to feel the pitch, you know, timu zote mbili, na ukiangalia mechi ya kwanza maanake ukipata Malawi anapigwa na warembo wa Australia.
Akapigwa mabao mengi tu. Alafu ukiangalia timu ya India anakuja Harambee Stars anampiga mabao mawili. Mimi husema kwamba ndio unaweza pata kwamba timu imepoteza katika na Malawi, imepoteza na India, lakini hiyo haimaanishi kwamba ukikutana na Malawi, India una uwezo mkubwa kwamba wengi wanaweza piga upato mwana India kwa kuweza kupata ushindi, lakini mimi husema kwamba Garambe dakika 90 na kila mechi you have another different aspect, a different special ambayo unaipokea, na nadhani kwamba mechi hiyo mimi naona kwamba Malawi manake amefuzu mara ya kwanza WAFCON. Kwa hivyo ni timu ambayo warembo wana ile anticipation kwamba wameingia katika anga za kimataifa, wangependa kujitangaza zaidi, na unavyozungumza utakuwa unaona warembo wanafika wa Malawi, na naamini kwamba leo hii wana nafasi nzuri, manake japo kapoteza, lakini ukiangalia mechi yao ilikuwa mechi nzuri. Ni ile tuseme kwamba hawakuwa na bahati nzuri, zile finishing pale hawakuwa very tactical, lakini ni timu nzuri. Kwa hivyo nadhani kwamba dhidi ya India atarajia kwamba atapata mtihani mwepesi. Kazi ipo na naona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Malawi akamshtua mwana India.
Na of course huyo Malawi, kama unatujiunga na sisi, tuko moja kwa moja, tuko live hapa katika Nyayo National Stadium, na nyuma yako picha ni kina dada ambao ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa ni wa Malawi, timu ya taifa ya kina dada ya Malawi. Ukipenda jina la kine, inasema jina la ni jina la
Jina la?
Jina la utani, oh, jina la utani. Sijui jina la King'eng'e. Mnasema kama jina hawa wanajua watangazaji wa Kiswahili wakifanya jina la King'eng'e ni the Scorchers.
Jina la kizungu hilo.
Jina la kizungu, Scorchers kabisa. Wako nyuma yetu hapa hivi wakuja to have a feel of the stadium ahead of the kickoff at 2 p.m. Na nakumbuka kama unajiunga sisi, we are the official media partners. We are the exclusive media partners of this 2026 Women's FIFA Series. Na TV47 tutakuwa tunakupeperushia live. We shall be broadcasting live from 2 p.m. Malawi versus India. Then the big one, the final, that will be at 5:30 p.m. Kenya versus Australia live hapa katika uwanja huu. Kumbuka tukuletea zile mechi za kwanza za baina ya Australia na Malawi, kisha na ile India na Kenya siku ya Jumamosi, weekend iliyopita tulikupeperushia mashindano live. Kwa hivyo utaweza kutizama katika any platform. Kama wewe uko na free to air hapo kina Azam, DStv, GoTV, yote kabisa utawatch. Kama uko kwenye runinga kwa mtandao wa YouTube tuko ndani. Kama uko kwenye Facebook tuko ndani. TikTok ndani. TV47.digital ndani. Kwa radio unapatiwa vidokezo pale Radio 47. Kwa TV yenyewe tuko gangari. Na kumbuka pia tutakuwa na watch parties across different parts of the country kwa manufaa yako kuweza so change to TV, uweke TV47, ubakishe hapo, ukule unono ushibe. Celine, I know you have interacted with these footballers, and I'm sure one our viewer is wondering, yes, the players are coming before the game. They're walking around the pitch and they're just what are they exactly doing? Najua tayari unajua ni kitu gani ambayo wanafanya, but kwa manufaa ya ule mtazamaji, our viewer who is wondering, fine, they're coming just to walk on the pitch, kwani si wangekaa tu kama wakati wa game. But I'm sure there is something that these players are doing on this pitch. For the benefit of our viewer, what exactly is happening? What are they doing? What are they thinking? Ni nini inaendelea?
You'll find most of them will come to, okay, the main purpose of doing the rounds on the field is for the field inspection, of which it occurs like maybe 2 hours before the game, or it depends on the time that you as a team has arrived at the pitch. And utapata mostly wengine wanakuja kuombea pitch, wengine wanaombea goal post, mabao zingine.
Unajaribu kusema Wanaweka tumifupa pale.
Wengine labda wanarusha mayai pale ndani, huwezi jua, but
Wanaweka towel yake anyang'anywe ile ya Morocco.
Mainly they do the pitch inspection because maybe someone wants to know which shoes favors the type of grass that I'll be playing on, and then the playing surface also matters. That's why they do mostly the pitch inspections.
Lucky Eriano, pia najua wewe tayari umesafiri pembe tofauti duniani ukiweza to cover football tournaments. You've seen this kind of inspections, and I'm sure you've also interviewed some of the players after this kind of inspections or the game. Wao husema nini kuhusiana na hii shughuli ambayo wanafanya kwa sasa before the game?
Nadhani kwamba kwa Landa timu zote nne hasa ukitaja ambazo washiriki katika makala haya, sidhani kama kuna kipya, manake zilikuja na mapema and I believe already they have already acclimatized with the weather, so sidhani kama suala la
Yeah.
Kidogo.
Lakini kile ambacho kwa tunasema kwamba Landa amekuwa timu zote zishazoeana, wameweza kushaelewa, na sidhani kama weather itakuwa tatizo kwa timu zote nne. Hilo la kwanza. Pili, kufika kiwanjani pia ni muhimu kwa sababu uweze kujua mambo yako vipi, kuangalia zile goal post mambo yanakaa vipi, kujua mnaweza kuangalia maeneo, mtakuwa mnaangalia hasa wale wachezaji, angalia goal post pale maeneo, unapiga kona kama hivyo.
Yes. Yes, kwa kona pale.
Na kikubwa zaidi pia ni kujua tu kwamba bajeti yetu.
From 5:30 p.m. live on TV47. That's why tumekuwa hapa kuanzia mida ya saa 12 ya asubuhi. Tumeongea na wewe mwendo wa saa 1, tumefanya saa 2, saa 3 tumeweza pia kufanya show yetu hadi saa 5. Taarifa zetu za saa 5 pia tumeweza kuzifanya hapa kupitia Duncan Mutua, na sisi ndio hapa hivi tumeanza kupiga zile isukuti polepole, kupiga tu isukuti. Unajua akina dada anajua kwamba hauwezi msalimia tu hivyo hivyo, haukuji tu hivyo, unampatia ice cream kidogo, unampatia kidogo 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 kidogo, unajua kitu anakuwa anafanya baada ya hapo. Kwa manufaa watoto wanakuwa wanalala, watoto wanatazama show yetu. Sasa siwezi sema kitu ambacho Selina anafanya, but tunapepeta anatoa nini?
Alafu kwa Landa kuna shabiki anatumia arafa, anatumia arafa tena anauliza ati jana Liverpool ilichezaje. Ningependa tu kwa faida ya mtazamaji ieleweke vizuri kwamba mimi sasa hivi nadili mambo ya local football. Mambo ya Liverpool mimi sijui hata mpira ambao unanihusu ni FIFA series ya kina dada.
Kaa kwa mada.
Na niko Nyayo. Kuniuza mambo ya Liverpool sijui ati hainihusu.
Oh, Bayern, oh, Real.
Hizo ni kelele.
Watu wa Liverpool, you will never walk alone.
Yesterday.
Hey, walikiona kile ambacho Chelsea walikiona, walituchekelea sisi katika
3-1. You cannot Kwalanda, you have to withdraw and apologize. You cannot put Liverpool in one sentence with Chelsea. Chelsea is doing badly.
Na kwani nyinyi mko namba gani? Tokeni hapa. Lucky Eriano shabiki wa Liverpool, Celine ni shabiki wa Manchester United. Shabiki wa Arsenal. Ah, niko na shabiki wawili wa Liverpool.
Liverpool.
Ah, by the way, tuko na shabiki
Asante. We shall overcome.
tuko na mashabiki wa Manchester United wako hapa pia, lakini hiyo haituhusu. Tunaongea juu ya Manchester United, Arsenal, Chelsea, baadhi ya wachezaji, some of the players in Australian team Wametoka Arsenal, wametoka Chelsea, wametoka Real Madrid, wametoka Roma, wametoka
Exactly. Welcome. I'm Lucky Ariano.
Namuona Lucky tayari.
We just to feel, to tell us your preparation. How do you feel? Can you kindly have a seat here, madam?
Yeah, yes, yeah.
Kindly, just a quick one. A quick one.
For 1 minute, You'll just say in one.
1 minute, sir.
You can tell us your name. Yes. Yeah, so, simama na hapo. Welcome to TV47. We are the official media broadcasters of this particular event. Tell us your name, what you do for the Indian national team, and how are your preparations so far, and how are you finding Kenya being the first time you are here? Tell us your experience. I hear you have also traveled to the national park. You have visited good places here. Tell us about your experience in Kenya.
Yeah, I am Anjali Devi and India team manager. We had a very good time here, and my players are prepared well. And this is our second match. And Kenya, the accommodation, they are taking care very well. And we had very good time here. And today is the last day, and we are very happy here. Thank you.
What do you think about the fans, the Indian fans in Kenya? Tell us about the Indian fans in Kenya. I know we had a lot of Indian fans who came for your game against Kenya on Saturday. I'm sure maybe you've met them or you heard about them. What do you think about the Indian fans who are supporting you? I'm sure even your High Commissioner here in Kenya has met you and all that.
Yeah, they are coming today. Yeah, recently we met because we didn't provide the tickets for them. And I spoke with the TLO, we arranged tickets for them. Today we saw the Indian fans in the stadium today.
What is that one thing that will make you come back to Kenya? What is that one thing that you like about Kenya that will make you come back? What is that thing that you've seen or you have eaten or experienced or touched or been to? What is that one thing that you've seen that will make you come back to Kenya?
The people are very kind, so warm, welcoming, and they are always helping.
Yes.
Yeah, and here that culture and everything is I like.
Yes.
And maybe Yeah, we like here food and India food like same, similar only.
Did you enjoy the food? Did you enjoy the food?
There is no like separate, but we had very good food also.
Yes. Your team is ranked higher than even Kenya on the FIFA World Rankings. You're actually on top of us. You're up there. So what is that special thing that India does? What do you do back home in India to give women football, to grow women football? How do you do nurturing of talent for the women for this football? What does India do special? Or what do they do in terms of growing women football back in India?
Now in Indian football, more focusing on grassroots, and we have not said very good culture in football. And now slowly all the states like South and West, they are developing all the grassroots setup. Then the participation also increasing. And after COVID 2020, 21 onwards, the female competition is going a lot because of in the every state they are conducting leagues for women, A division, B division. There is IWL 1 and 2, and again NFCC also is there. Now these 4-5 years, like slowly, slowly, they are picking up the football culture in India. Thank you.
Thank you very much. I will let you, of course, you can take the microphone from her. Thank you for making time. We appreciate. All the best against your game in Malawi. I will see you later, of course, after you win number 3. All right. Please, of course, welcome. Of course, I told you we are live. We are getting all these things live here at the Nyayo National Stadium. We also have our from Malawi, right?
Michael, yes.
Michael, of course, from Malawi. He will tell us and introduce himself. Who the name, of course, welcome to TV47. We are the official media partners in Kenya for the FIFA series here for the women, and we are happy to have you. This is Celine, and my name is Tony Kwalanda. You will tell us your name, of course, your position at the Malawi National Women's Team, and of course, so far, what do you think about the pitch? You've tested, you've seen, you've inspected the field. How is it for your team?
Thank you so much, Tony. Thank you for welcoming us here.
We have enjoyed being in Kenya. We don't even want to go back home. But anyway, we have to go after today. We have inspected the pitch, yes. The pitch is quite good. We can't complain about the pitch. Everything so far has been pristine. That's all I can say. As you asked, my name is Michael Ngore.
Michael.
Yes, Michael Ngore.
Yes, Michael.
I am the team's analyst and also an assistant coach.
Now that you're the analyst, what did you think about your game against Australia? What are some of the things you picked from that game against Australia? Australia is a top team in the women football. What are some of those statistics that you picked that will actually enable you to go as you prepare for the Africa Cup of Nations?
Firstly, I would like to say thumbs up to the girls. They fared very well. As you all know, Australia is a top team. As we are still coming up, you can see by the rankings. But we believe in our talent. The girls are talented. We made a few mistakes. If you can recall the game, all their goals were what I would like to term soft goals in terms of how they got them.
Yes.
We made some mistakes and they punished us. So what we learned from that game is at this level, you make a mistake, you are punished. If your opponents make a mistake and you fail to punish them, definitely you will lose the game. But in terms of how we played, we were okay.
Yes.
I would say we were okay because we managed to have moments on the ball. We managed to have some clear-cut scoring opportunities, even though we failed to take it. But that was the theme for the training session, preparing for this match today.
Yes. Just before Celine asks you a question, Michael, I have a question about, I like the energy that Malawi women's team brings. At the airport, when we were receiving you at the airport, I could see how excited and happy the team was. The dancing, the energy. You have taken even to the hotel, to your training. You went for safari. The girls are just happy and excited. Why is Malawi happy and excited and showing the energy wherever they go, Michael?
We are a God-fearing people, so we believe God has blessed us with the talents. So there's no need for us to be angry. If we get the chance to showcase our talent, we are happy about that. That's why you see us being vibrant and all energy, positive energy, despite even the result. Of course, we care about the results, but we believe at the end of the day, at the end of the day, we have to be happy as a people.
Yes. Yes.
Remember, Malawi is called the warm heart of Africa.
Yes, you're Scorchers. Why Scorchers? What?
Okay, Malawi means fire. You know, the tongues of fire. So, you know what fire does.
Yes, burns.
Exactly. That's why we are the Scorchers.
Ah, yes.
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 You being the team analyst, of course, you have done assessment in the team. You have watched your team since you played with Australia. Now you know the areas to work on. Do you feel you are very ready prepared for today's game? You have watched and you know the areas where to improve. Do you think today you're going to do better than the opening game against Australia?
You know, performance is another thing, results is another thing. I would say performance-wise, we were okay. All the areas that we noticed, yes, we cannot cover them all in a single session or in three training sessions. We are looking at the bigger picture, which is the AFCON in July. So I would say, yes, we are prepared. We came prepared despite the loss to Australia, but we also came prepared for the matches. So I'm sure we are. We are already, or let me say, we are always prepared.
And you're prepared, of course, as before she asked you, the FIFA series, the event, of course, is out to give opportunity for different federation members to meet. You see, you've met with Australia, you've never met with Australia before. How important is this FIFA tournament for your preparation?
Okay, you know, it's not only that we met Australia for the first time, but we were meeting a team in the top 20 for the first time, which is a huge step for us. Massive, massive learning experience that we got.
So we thank FIFA for this 2026 FIFA series. It gave us an opportunity to be tested with the best. Now we know the areas that we need to cover. We know and we have the hunger to go and be also counted among the best. And I'm telling you, watch us in 5 years' time, we will be definitely among the best.
You know, I'm feeling bad because you'll be leaving Kenya and you have not played Kenya. Can we get like a friendly? Because you cannot come and live without playing with us. We need also to test our strengths when it comes to Malawi, because we both teams are going to the WAFCON. So I feel like it could have been better if we could have tested Malawi.
Yeah, you know, even us also, we would have wanted to play the hosts.
Yeah, good question.
You know, playing the hosts would have been a much bigger test as well, because it would have given us a chance to see how our girls respond to a team that has massive support behind them. You know where we are going, assuming we do well in Morocco, we meet either Morocco or whoever is going to be the host. You know, we want to be prepared for that, playing against an opponent that is having massive support. So I think I will leave that to the administrators. They should organize for us a friendly. Maybe we come here, we play. You also come to Malawi, we play. That will be good for the girl child.
Thank you very much, Michael. And of course, all the best to you and the team as well. Of course, your technical bench and your players, the Scorchers. We wish you the best to give a lot of energy to our tournament. That's the FIFA Series. And thank you for honoring our invitation, really, to come here and share your story. I don't know how you say all the best in your language.
We say Zabwino Zonse.
Zabwino Zonse.
Yes.
Zabwino Zonse Malawi.
Yeah, asante sana.
Asante sana. Thank you very much. Merci. Thank you for your time. I appreciate it. Just thank you, sir. All the best and of course enjoy your game.
Thank you so much.
Asante sana. Meziwazo zaze. Asante sana. Of course now I'm joined by fans. Tuko live leo. Mambo tu ni vula ivunulu. Thank you very much, Lucky Eriano. Ametuletea mashabiki wawili hapa wanapiga shughuli. Karibuni sana. Anajulikana kama Celine, mimi najulikana kama Tony Kwalanda, TV47. Huyu ni mchanganizi wetu wa masala ya kandanda. We speak English, whichever you can feel free. English, Kiswahili. Tell us your name, why you are here, and how excited are you?
Haya, asante sana, asante sana. Kwa majina anaitwa Dulu Joseph Wario, lakini jina langu haswa la mtaani na la kucheza, mimi ni msanii, naitwa Papa. Kwa siku ya leo mimi ni shabiki ambaye kwamba nimekuja kushangilia timu yetu hii ya Starlets, yani timu yetu ya wasichana ambao ni Harambee Starlets.
Yes.
Tunatarajia kwamba leo kweli watatufurahisha kwa sababu
Kibarua kigumu Australia.
Tunajua kwamba Australia nayo ni timu ingine nzito kabisa.
Yes.
Lakini leo tunaamini kwamba tunaweza ichezea mpaka tuweze kupata ushindi katika siku ya leo.
Karibu sana, asante sana kwa kuweza kufika hapa. Pia ndugu yangu, jina lako, unapiga shughuli yako gani hapa na matarajio yako ni yepi kwa siku ya leo, Kenya, Australia, Malawi, India?
Ya, naam, kwa majina naitwa Michael Ignas Raphael. Ya, mi kwa majina mi nimekuja hapa kama entertainer from Bomas of Kenya kama mnavyoona brand yetu.
Yes.
Na tumekuja hapa kusherekea kama Wakenya timu yetu ya wanawake wenye wanakuja kutuwakilisha siku ya leo.
Yo.
Tunatarajia ushindi tu. Kwa mengi amesema mwenzangu, lakini tunatarajia tu ushindi. Na tuko hapa ku entertain.
Yeah, kabisa. Yes.
Mtatuona tu hapa pinde tu tukiwa imeanza programu yetu, tutatupata tu hapa.
Yes. Na of course mmekuja na wenzenyu na amesema mmekuja kupiga mkomboka, but mimi mmekuja kama mashabiki.
Nashukuru.
Ndio.
This tournament is very big sababu imefungua mianya ama barabara za watu kuweza kupata fedha ama kujihusisha na mambo. Kwa hivyo tournament kama hizi ni muhimu sana kwa vijana.
Ni kweli kabisa. Tournament kama hizi ni mzuri sana kwa vijana kwa sababu wanaweza kujikuza katika vipawa zao na katika dunia mzima wanaweza kupata maono na kutenda wema.
Kweli, na pia wanatangamana na watu wengine, Michael. Hapa unajua kuna nchi tofauti ambazo zimeweza kufika, Malawi, India na Australia zimefika. Watu kutoka hizo mataifa wameweza kufika hapa, tumekuja kutangamana. It's very important of course in terms of sports tourism.
Tourism of course ya humu nchini na pia kule nje. Nyinyi kama Bomas mnajua maana ya sports tourism. Tournament kama hii manufaa yake haswa kwako na wengine ni kama gani?
Okay, mimi naweza sema kulingana na tournament kama hii inatupia changamoto kulingana na wale vizazi vijao, pia wanapata kupata funzo kutoka kwa vizazi hivi ambavyo sasa vinataka kucheza kwa saizi, ndio vitatupea changamoto ya vizazi vijao pia waweze kutupia nguvu ya kuja kutuonesha mwonyesho mzuri kama huu unaofanyika siku ya leo.
Kweli, kabla Selina hajauliza swali, wacha niulize ndugu yangu hapa. Tumeona serikali kupitia Wizara ya Michezo wanaunda stadiums, wanatengeneza preparations za Africa Cup of Nations 2027. Wewe kwa maoni yako, pale kuna Talanta Sports City, Kasarani inapigwa renovation, hapa iko tayari. AFCON 2027 tuna co-host na Uganda na Tanzania. Unaona kwamba serikali imefanya mikakati kadhaa kuweza kuhakikisha kwamba inakuza mipira ama standards za football in Kenya?
Ni kweli kabisa, tunashukuru sana serikali kwa sababu imejaribu sana kutengeza viwanja zetu. Tunaziona kwamba zimefika katika ile kiwango cha dunia. Tunashukuru sana kwa hiyo, na tunashukuru sana kwa sababu ni jinsi ya kuonyesha kwamba vijana wanafaa kujikuza haswa haswa katika vipawa zao katika mambo za uwanjani. Kwa hivyo tunajaribu kupongeza na tunang'ang'ana na tunataka kuambia vijana kwamba wajaribu kila siku kujifunza na kujitafutia vipawa zao katika mambo za uwanjani.
Celine, kuna swali ama?
Pengine mnatarajia matokeo yapi leo katika mchuano wetu kati ya Kenya na Australia?
Your prediction.
Asante sana kwa hiyo swali, kwa sababu tunajua kwamba Australia ni timu ingine ambayo kwamba ni kubwa katika dunia, lakini tunaamini kwamba hata hawa Starlets wetu wako wazuri. Kwa hivyo mashindano ya leo tuna hakika, tunatarajia ushindi kwa sababu tuko nyumbani.
Ah, very well. Na pia unatarajia vipi ndugu Michael, unatarajia prediction yako 2-1, 3-1, 4-4, 2-2.
Nami natarajia ushindi.
Prediction yako ya game ya Kenya na Australia.
Okay, mimi katika upande wangu natarajia tu ushindi kulingana na vile pia walifanya vizuri hiyo wiki iliyopita. Sasa kwa hivi sasa japokuwa hii timu ni ngangari, but tuko very sure pia watu wetu pia wamejipanga.
Kweli kabisa.
Mimi natarajia 3 kwa Kenya, 2 kwa Australia.
Ehe. Na wito wako kwa mashabiki ambao wako nyumbani, ungependa kuambia nini?
Tunawaambia mashabiki kwamba bado mchezo haujaanza, uko karibu kuanza. Ni tuko hapa Nyayo Stadium, kwa hivyo kama mnaweza kujaribu kufika ili kwamba tuweze kushangilia timu hii yetu ya nyumbani. Kwa hivyo tunamuomba kwamba uko nyumbani, jaribu kufika, hatuko mbali, tuko hapa Nyayo Stadium.
Kweli.
Kujeni kwa wingi.
Wewe mwenyewe pia wasikie sauti yako. Ambia watu wa mtaani wakam.
Okay. Kwa upande wangu wale wako nyumbani, ningeweza kuambia tu time bado mnayo. Hivi hivi ndio harakati zinaendelea kama tulivyo sasa hivi. Tuna ndugu zetu wako hapa, tupigia interview. Hatuko mbali kuanza mchezo wetu uko mbali, kwa hivyo hujachelewa. Kwa hiyo uko nyumbani, kama unaweza fika kuja ujumuike nasi. Tuweze kupea support wasichana wetu waweze kufanya vizuri na Kenya yetu iweze kuinuka zaidi. Karibuni sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini Kenya? Gor Mahia, AFC,
Gor Mahia.
Anyway, Gor Mahia. Wewe shabiki mgani timu yako hapa Kenya? AFC, Shabana, Gor Mahia, nini AFC?
Gor Mahia.
Gor Mahia ni yako.
Gor Mahia.
Na kule majuu?
Kule majuu sana sana napenda Chelsea, Chelsea, Eh.
Wewe ni mtu wa Man U, jana mlipigwa. Wewe ni mtu wa Chelsea, sio? Alafu na ndugu yangu Wewe ndio kikombe mnapoteza, sio?
Mimi ni mtu wa Arsenal.
Of course. Nashukuru sana kwa kuweza kutangamana na sisi pia kuweza kutueleza namna mmekuja hapa. Najua mmekuja na kikosi kizima. Kikosi kinaitwa vipi mmesema?
Kikosi chetu ambacho tumekuja nasi tumekuja hapa kutumbuiza. Sisi tunatoka Bomas of Kenya. Sisi ni wale ambao huwa tunafundisha na kuchunga mambo yetu ya kitamaduni.
Tamaduni. Ah, well done, well done. Mkubwa wenyu nani? Weza mtaja bana. Unajua nataka uongezewe mshahara. Can you appreciate your boss bana? Otherwise your boss will not give you your salary for the month of April.
Boss wetu anaitwa Jimmy Kidiang ambaye kwamba ndiye director Bomas of Kenya, ambaye yeye ndio CEO, na mwingine mdogo.
Manager wetu ni Kaithe Kiru.
Miss Kahithe Kiru, doctor.
Manager wetu. Na grupu yetu pia bado tunaitwa Harambee Dancers from Bomas of Kenya, na tumekuja kuwakilisha bado hivyo hivyo na wasichana wetu bado pia wakiwa na jina hilo hilo tu.
Harambee Dancers.
Well done. Shukran sana of course kwa kuweza Harambee Dancers, kikosi kizima kimewakilisha na ndugu zetu hapa wawili ambao wameweza kuja kutueleza mawili matatu kuhusiana na namna wanatarajia mechi ya leo itakuwa vipi. Wamefurahia sana kuwa hapa katika mashindano haya ya Women's FIFA Series hapa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo National Stadium hapa jijini Nairobi. Kumbuka kwamba, nakukumbusha kama unajiunga na sisi, tuko na mashabiki hapa pamoja na Celine Waithira pamoja na mimi mwenyewe Tony Kwalanda. Tumekuwa tumekita kambi hapa kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi masaa ya Afrika Mashariki ama masaa ya Kenya, ili kukujuza step by step what has been happening. Everything is set. Harambee Dancers wanakungoja tu wakuje wanengue viuno, wapige nduru zao hapa hivi. Nimekuwa Bomas kule, najua shughuli yao vile wanapiga. Uko wapi? Usichelewe. Na kama hutaweza kufika hapa, usitie shaka. TV47 has your back. Tune tu kwa TV47 on any platform, utaweza kutizama everything live from kuanzia asubuhi tumekwambia hadi mwendo wa saa 5 ya usiku tutakuwa papa hapa kwa manufaa yako. Matangazo ya commentary live itakuwa inapigwa pale na timu yetu, kikosi kikiongozwa na Kaka Zema. Mimi nitakuwa hapo pia, Lucky Iriana ako pale pia, stadium announcer Ali Kauleni ako pale pia, Celine Waithera, Katela na Innocent Mutiso watakuwa katika section mzuri ya kupiga analysis. Kwa hivyo before game ianze, katikati ya game na game ikiisha, kumbuka kikosi kizima kiko hapa. Kumbuka lazima uwe na tiketi ili uweze kuingia kwa stadium. Enda kwenye mahali inajulikana kama FanPass, fanpass.ke. FanPass, nunua tiketi yako shilingi 100 ama VIP, uje hapa. From this team here, I'm handing you back to studio, of course, on behalf of the entire technical team hapa kwenye Nyayo National Stadium. Kanash na wakubwa, cheza kama wewe.